Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mzima, mbona umepoa?
Niko poa.
Haujafurahishwa na matokeo?
Sijafurahishwa na matokeo.
Kwa nini?
2-2 nyumbani.
Eh?
2-2 nyumbani.
Mtani wako lakini imekuuma.
Ndiyo mtani wangu. Imeniuma kweli, sio uongo.
Eh?
Nitegemea hata aweke hata kati kule akapambane kule.
Na kesho mnatua nyinyi hapa.
Sisi kama kawaida.
Ah?
Wewe wenyewe si unajua.
Teremko.
Vijana sisi hatuna wazee kama hao.
Ndio.
Kwa kweli nimeangalia wachezaji wa Yanga. Imebaki majina tu. Ni majina.
Au kwa sababu Aucho hayupo, Mzize. Ndio sababu pengine wamekosa matokeo?
Hapana. Sijaona umuhimu wa wale kuwepo. Hawa waliokuwepo walikuwa wakubwa, walikuwa wazuri, wanajua mpira. Lakini ndio hivyo, sijaelewa kabisa.
Kwa Yanga hii tuitafsiri vipi?
Kwa Yanga hii. Yaani imeoza, kiufupi imeoza.
Imeoza. Maeneo gani ambayo Yanga imeoza?
Gamondi ameondoka na siri nzito.
Eh?
Gamondi ameondoka na siri nzito.
Uone ni mapema sana kwa sababu Ramovic ndo mechi yake ya kwanza ya klabu bingwa.
Huyu Ramovic anakuja kumharibia jina tu. Hii sio timu tena hii.
Eh.
Yani
Kwa hiyo madhaifu yalikuwepo toka zamani.
hapana, imeanzia hapo kati mechi mbili tatu hapo.
Ile Azamu na Tabora.
Kuanzia sio Azam kwanza. Amecheza na nani kabla ya Azam, before Azam? Na nani?
Hiyo sikumbuki vizuri, tuendelee.
Baada ya hapo na Azam na Tabora ndo kabisa kila kitu ikaonekana.
Prince Mpumelelo Dube aliyekabidhiwa hii mechi na kupewa jina la Prince Dube.
Bana, mimi mpira naojua.
Uwezo wake wa leo umeuona.
Dube amepambana vya kutosha. Yaani amepambana ila ndio hivyo wanamkaba sana. Amepambana.
Sawa, pole sana.
Au mtaka afe uwanjani ndio.
Sawa sawa.